Habari mwanamichezo popote pale ulipo ndani ya mikoa 26 ya Tanzania, lakini pia wewe unatazama Mpenja TV kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mpenja TV na siku zote tunazungumza michezo. Nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa na KF Security ambao hawa ni mabingwa ulinzi na usalama kwa mtu binafsi majumbani. Wapigie namba zao za simu 0769800008 kwa mahitaji bora ya ulinzi na usalama wako pamoja na familia yako. Bila kuwasahau Vunja Bei ambao hawa wametupa ruksa ya kupendeza. Pita katika maduka yote ya Vunja Bei kwa ajili ya kujipatia mtoko wako pamoja na familia yako. Hivi sasa katika ardhi ya Tanzania ukiambiwa uorodheshe moja kati ya makomenteta hao, watangazaji bora kabisa wa mpira, lakini pia watu ambao wana IQ kubwa ya mpira wa miguu katika soka la Tanzania, lakini pia duniani kwa ujumla, naweza nikasema hivyo. Usipolitaja jina la Nazareth Upete, hiyo orodha yako kama utakuwa uliandikia kwa karatasi, basi usishangae wakichana. Niko na Nazareth Upete, tunakwenda kuzungumza naye machache kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea katika football kwa hivi sasa. Habari yako?
Alhamdulillah, mambo vipi?
Kama kawa.
Karibu sana.
Nimefurahi sana kwa kukutana nawe.
Mimi pia nimefurahi sana, siku nyingi hatujapiga story na Mpenja TV. Yeah.
Upete, wewe ni moja kati ya watangazaji vinara kwa sasa katika ardhi ya Tanzania, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wana IQ kubwa sana na mpira wa miguu. Pengine kuna mtu hata hafahamu. Watu wengi tunaamini kwenye football, ili uwe mtu wa football pengine uwe umecheza mpira. Upete, ulikuwa unazima namba ngapi?
Mimi sio nilikuwa mpaka sasa hivi bado nacheza vile vile. Though sicheze kwenye ushindani ule, lakini mimi nacheza nambari 4, 5, 2, mara kadhaa nacheza 6. Na mimi nimecheza mpaka nani, mpaka na hawa kina Balama Mapinduzi.
Okay.
Yes. Clement Mzize wakati anaibuka 2000 miaka mingapi ile nyuma. Namuona kwa mara ya mwanzo kwenye ligi ya mkoa wa Iringa tulikuwa tunakumbana nao. Kwa hiyo sio siku nyingi kihivyo, lakini sio kama eti ndio sijui kabisa, sina idea ya mpira. Na mpira hauwezi kujua tu kwa kucheza. Weza ucheza mpira na usiuelewe vile vile. Mpira waja kwa sababu unataka kujua mpira. Jana tumeona Andres Villas-Boas kashinda tikiti cha urais wa FC Porto ya Ureno. Hakuwahi kucheza mpira, lakini akafundisha mpira. Na sio tu kucheza kwa top level, no, hakuwahi kabisa kucheza mpira. Kwa hiyo mpira sio issue ya kucheza, tunaweza kucheza na ukabaki vile vile. Hujui kitu. Ni swala la kutaka kujua na kujifunza na kukubali kuendelea kujifunza.
Kwa sasa tukisema Upete tu mtarajie kumuona kwenye soka la ushindani itakuwa uongo. Je, kwenye ukocha vipi? Hujawahi kufikiria?
Siwezi kukataa wala kukubali, lakini tusubiri na tuone, kwa sababu kila kitu kinaanza pale ambapo utaona kwamba ni muda mwafaka. Lakini kusoma na ratiba kubwa tu ya kusoma. Swala nitakuja kufanya practicals sijajua, lakini tujipe muda. Muda utakuja kuzungumza tu.
Bwana, turudi sasa hapa. Kwa sasa story kubwa ambayo inaendelea ni kuondoka kwa mwalimu wa Simba, aliyekuwa mwalimu wa Simba Abdelhack Benchika. Kwako nataka kufahamu kuondoka kwa Benchika katika kipindi hichi kwa Simba kunaweza kuleta athari yoyote kwa timu?
Athari itakuwepo, lakini pia inaweza siwepo, kwa sababu Simba kwenye misimu ya karibuni ndio imekuwa maisha ya kawaida. Leo Abdelhack Benchika ni mwalimu wa 9 kwenye misimu 6 ya Simba. Ni wale walimu wa full employment, yani full contract. Lakini ukija kwenye ujumlishe na wale caretakers, itakuwa ni mwalimu karibuni wa 12 kwenye miaka 6. Mwalimu aliodumu kwa muda mrefu kwa miaka ya karibuni ni Steven van der Broek. Lakini wengine wote hakuna aliotoboa miezi 9. Wote wamekuwa wakiondokea hapa katikati. Nafikiri kuna changamoto zaidi ya makocha kwenye timu ya Simba. Lakini sijui wao wanalitizamaje na wao wanaliassess vipi, kwa sababu weza kuwa unaondoa walimu kumbe sio sababu ya msingi, sababu kukawa na changamoto zaidi ya ile ya walimu ambayo inaondoka. Kwa sababu kama shida ingalikuwa walimu tu, siamini kama Simba wanasajili walimu wabaya ama wanaajiri walimu wabaya. Alivyoondoka Steven van der Broek tuliona timu alizoenda.
Alivyoondoka Didi Gomes da Rosa tuliona timu alizoenda. Zoran Maki Manojlovic alienda Al Masry. Abdelhack Benchika huhitaji hata kuzungumzia ushahidi mkubwa kuhusiana na ubora wake. Kwa hiyo shida ya msingi ya Simba sio walimu, na huenda ninachofikiri mie, huenda Simba wanafua sana kaniki wakiamini kuna siku itakuja kwa nyeupe.
Hapo ukiwa na maana gani kaka?
Huenda wanaitafuta shida ndogo. Kaniki ni nyeusi tu, haiwezi kuwa nyeupe hata ungefua miaka 4. Yaani hata ungeiloweka hivi kwenye jiki haiwezi kuwa nyeupe. Ile ndo rangi yake. Sasa nunua kitambaa cheupe sehemu ya kitambaa cheupe na sio kuweza kuendelea kufua kaniki, sababu haiwezi kutakata vile vile. Muhimu akaweza kugundua tatizo la msingi liko wapi. Assessment yao inapaswa kubase kwenye maeneo haya. Inapaswa kuangalia kwenye maeneo ya usajili, wanasajili wachezaji wazuri, na kama ni wazuri kwa nini wanashindwa kuwa na mwendelezo? Kwa sababu kuna wachezaji kadhaa ambao wametoka Simba na walikoenda wanafanya vizuri kuliko walivyokuwa Simba. Inawezekana mazingira ya timu ya mchezaji anaposajiliwa kwenda kufanya uzuri imekuwa ni changamoto. So nani ambaye anakwenda kuwajibika kwenye maeneo ni wale ambao wanapaswa kujihakikishia kwamba mie nilihusika na usajili, mie nahusika kutengeneza haya mazingira, hapa hapa ko sawa, basi definitely waweze kubeba hiyo dhamana.
Kwako unafikiri hasa kitu gani ambacho kilimuondoa Benchika? Ni taarifa ambayo ilitoka matatizo ya kifamilia, na watu wanauliza kama matatizo ya kifamilia why aondoke na benchi lake la ufundi, au ni performance ya timu?
Mie nalikuwa mtu wa kwanza kuandika baada ya mechi ya Mashujaa, naliandika kwamba Benchika ataondoka Simba pengine kabla ya msimu kuisha. Niliandika kwenye ukurasa wangu wa Instagram.
Uling'amua kitu gani?
Siku 6 zilizopita nikaja nikaandika tena. Wakati naandika baada ya mechi na Mashujaa, tulikuwa kwenye kipindi. Kuna marafiki zangu kutoka Algeria. Wakati tupo kwenye kipindi ile baada tu ya mechi kuisha, rafiki zangu kutoka Algeria wakawa wananiambia kwamba bwana Benchika hali yake hapo Tanzania ikoje? Nikauliza kwa nini, ndio wakaanza kuniambia mbona kuna taarifa kwamba huenda akaondoka, na wakanipa ushahidi wa mtu mmoja ambaye wao wanasema ni mtu wa karibu sana na familia ya Benchika, na hata mimi nikabahatika kwa access kuzungumza naye huyo mtu, akaniambia bado hakuna utulivu sana kwenye timu na kuna namna hapati ile support aliyokuwa anaitarajia, yani hajaungwa mkono kwa 100% kama alivyokuwa anatarajia. Siku 6 zilizopita mjadala ulikuwa mkubwa sana kwenye radios na magazeti ya Algeria kwamba Benchika anatakiwa kuondoka ndani ya timu ya Simba na huenda simalize mwezi huu. Ndio maana confidently nikaandika kwenye ukurasa tena wa Instagram nikasema Benchika hatamaliza huu mwezi ataondoka kwenye timu. Na nilikuwa na hakika hiyo, na hata nilivyoandika though kuna baadhi ya watu waliweza ku comment vibaya, lakini nilikuwa na hiyo confidence ya kuweza kufanya hivyo kwa sababu nilikuwa naamini kwamba Benchika ni mwalimu mzuri, lakini kwa Simba kuna changamoto nyingi ambazo zinaweza zikawa zinaendelea ambazo zinakwenda kumuondoa kwenye timu.
Kuna taarifa ambazo zinaendelea kusambaa kwamba huenda sasa hivi mikoba ya Benchika akairithi Mwalimu Juma Mgunda. Kwako ufikiri ama unaweza ukatuambia hapa kuna athari yoyote ambayo kama timu katika eneo la kiuchezaji unaweza kaipata, kwa sababu hawa ni walimu wawili wenye falsafa tofauti?
Siamini kama msimu bado ni active sana kwa Simba. Yaani maajabu yanaweza kuwepo ni kama Simba atatoa ubingwa wa ligi kuu, sababu ndio kombe pekee alilosaliwa nalo analoshiriki. Naamini kwangu msimu wao kwa sehemu kubwa umeshaisha. Hakuna hasara kwa sababu wana kipindi cha kuweza kufanya assessment ya timu na kuweza kutengeneza mazingira rafiki kwa ajili ya msimu ujao. So definitely hiyo inaweza ikatokezea. Lakini bado siamini kama inaweza ni rahisi hivyo wao kuweza kukubaliana na hiko kitu. Lakini pia bado siamini kama inaweza ikawa ni vitu vingi ambavyo vinaweza kuwa vinaendelea ndani ya timu. Najua tunaweza tukawa na mambo mengi ambayo tunaendelea kuyazungumza, lakini Simba inahitaji kufanya mabadiliko makubwa na msimu umeshaisha. Kama msimu umeshaisha, kinachofuata ni kuweza kufanya reshuffle ya kile ambayo, kufanya mageuzi ya kile kilichokuwepo. Kwa hiyo hakuna hasara sasa hivi.
Na hata timu kama itakuwa na, yani sasa hivi timu inachokitafuta ni ushiriki wa michuano tu ya kimataifa msimu ujao, hasa kwenye ligi ya mabingwa. Lakini swala la wanakwendaje kupambana ili waweze kushiriki kwenye hiyo michuano nafikiri ni kitu tofauti.
Ya, je, itakuwa ni sahihi sasa kwa viongozi wa Simba pengine wakiamua kumpa kandarasi ya muda mrefu Mwalimu Juma Mgunda, au wanabidi sasa watafute kocha mwenye viwango kama Benchika, au hakuna tofauti ya Benchika na Mgunda?
Ukisema kuna tofauti sio sawa. Mgunda ni kocha mzuri, lakini nafikiri Simba wanahitaji mwalimu zaidi ya Juma Mgunda. Lakini namna ya utafutaji wa huyo mwalimu, namna ya kumtimizia mahitaji yao ndicho kitu ambacho wao kitaweza kuamua namna gani ambavyo wanakwenda kwenye ubora wanaotarajia.
Kwa namna sasa unavyoitazama Simba, kumekuwa kuna kelele kutoka kwa mashabiki wao wakilalamika kuhusiana na mwenendo wa timu yao. Kwako Upete, ukiangalia Simba jinsi inavyocheza, unafikiri ni maeneo gani pengine kuyaboresha kwenye msimu ujao?
Eneo pekee ambalo alihitaji marekebisho makubwa kwa Simba nafikiri ni eneo la goalkeeping. Kwingine kote kunahitaji marekebisho makubwa tu. Upande wa kulia, upande wa kushoto, katikati. Yaani kama ningekuwa na shauri, Simba wanapaswa kusajili walau wachezaji 10 wa viwango vya juu. 10 wa viwango vya juu ambao watakuja kucompete kwenye nafasi, kwa sababu mimi huwa natoa hesabu rahisi tu. Kama Mohamed Hussein kasalia kwenye ile nafasi tangu 2014, inawezekana ushindani uliopelekwa sio wa kutosha. Na kama kuna nyakati huwa analalamikiwa kwamba Kapombe hayupo kwenye ubora wake, inawezekana watu tuliowaleta kwa mbadala hawajakidhi. Kama Inonga anaweza kafanya makosa alafu watu wakamuona bado aendelee kucheza, maana yake hakuna mtu mwingine ambaye anaweza katana over pale juu. Kwa hiyo pengine Simba inahitaji kusajili wachezaji 10 active, ukiachana na nafasi ya goalkeeping, lakini nafikiri wanahitaji kuimarisha sana maeneo mengi kiwanja. Yeah.
Kuna swali hapa nataka kukuuliza. Simba juzi alikutana na Azam katika kombe la Muungano, Azam wakapoteza. Wanakwenda tena kukutana katika siku zijazo katika ligi ya NBC. Hivi ni timu ipi kati ya iliyofungwa ama iliyoshinda itapata advantage katika mchezo unaofuata? Maana inawezekana mtu aliyefungwa atakaa kutafakari wapi alikosea, na aliyeshinda pengine huenda akaongeza nguvu. Anakuwa ni yupi katika mpira anaipata advantage hapo?
Ukizungumzia kwa current performance, Azam ataingia kama team favorite kama ilivyokuwa tu kwenye mchezo uliopita. Maana ya kuwa team favorite sio kama huwezi kupoteza mchezo, unaweza kupoteza mchezo vile vile, lakini maana ya kuwa favorite ni kwamba performance yako consistently imekuwa na nafuu kuliko opponent wako. Kwenye siku za hivi karibuni ama ukitoa game 5 za hivi karibuni, Simba amekuwa na wakati mgumu kuliko Azam FC. Azam FC ana nafuu kiuchezaji kuliko Simba. Ingali mechi iliyopita Simba alicheza kwa ubora kuliko Azam, alimzidi kila kitu. Nafikiri kuelekea kwenye mechi hii tunaweza tukaja tukashuhudia moja kati ya mechi nzuri sana, lakini Azam anaenda kama favorite kuliko Simba.
Na vipi kuhusu safari ya ubingwa NBC? Safari ya mnyama imeishia hapo au kuna namna?
Nafikiri hata ungemuuliza Ahmed Ally kwamba bado wapo kwenye mbio za ubingwa, anaweza kashangaa. Lakini nitumie kauli ya Matola. Alisema ubingwa msimu huu umeshakuwa mgumu na kuna nafasi ndogo mno ya Simba kuwa mabingwa. Matola alizungumza hivyo baada ya mechi na Young Africans. So tubaki humo.
Bwana, nikushukuru sana.
Shukrani pia.
Mtazamaji wa Mpenja TV, huyu uliotoka kumtizama na kumsikia hapo ni moja kati ya watangazaji vinara kwa sasa katika ardhi ya Tanzania, Nazareth Upete. Umetoka kumsikia ameongea mengi kuhusiana na kile ambacho kimetokea kule katika mitaa ya Kariakoo kwa mnyama Simba kuachana na kocha wake Abdelhack Benchika. Umemsikia hapo, lakini pia mwenendo wa timu ya Simba, kitu gani hasa ambacho wanaweza kukifanya katika msimu ujao. Nyuma ya kamera ni Yusuf Poison Kani, mimi naitwa 255 Kenny, ukipenda niite Kenny Benchika Migueli Gamondi. Hadi wakati mwingine.